Na binadamu wana institution imewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma ni Qur'ani au ni hadithi ambazo kwamba tumeambiwa tuzitukue. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, lile tutakalokuelezwa na mtume tulitukue, tulikubali, na ambalo ametukataza tuliachane nalo. Kwa hiyo tunaporudi katika institution ambayo kwamba imewekwa na Mola wetu, na hatutopata institution ambayo kwamba katiba yoyote ambayo kwamba ina maslahi kwa mwanadamu na ina mwongozo mzuri kwa mwanadamu na ina faida ambayo hakuna hasara ndani yake kwa maisha ya mwanadamu kama Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia falan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Huwezi kupata katika mpangilio wa Mwenyezi Mungu badali, hakuna badali ya mpangilio wa Mwenyezi Mungu, wala huwezi kupata katika mpangilio wa Mwenyezi Mungu kugeuka, kwamba Mwenyezi Mungu amesema tukifanya jambo fulani tutapata natija fulani, ikawa urongo, natija tutakao kuipata ni kinyume na alivyoeleza Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Tukiambiwa mkifanya mambo fulani mtapata mazuri, ni hakika tukifanya tutapata mazuri. Tukiambiwa mambo fulani tukifanya tutapata mabaya, ni hakika tukifanya tutapata mabaya. Institution yoyote, katiba yoyote yaweza kuja ikasema tumeweka hii katiba kwa sababu kuangalia maslahi ya wanyonge, kuangalia maslahi ya wanaonyanyaswa, kuangalia maslahi ya waliokuwa chini, kuangalia maslahi ya maskini, kuangalia maslahi ya mafukara, kuangalia maslahi ya vijana. Kumbe ndani yake ni maelezo tu, ndani yake kuna uharibifu mkubwa na kuna ufisadi mkubwa ndani yake, na hakuna lengo hata moja litakalofikiwa, na watu wakaifuata vile ilivyopangwa na wasifikie malengo. Lakini haijatokea watu kufuata sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alafu ikawafikia kinyume na vile alivyowaambia Mwenyezi Mungu na vile alivyowaambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kanuni yoyote, protocol zozote, unapoona ikiwa kanuni zile zimewekwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, unapoona kumetokea tatizo, jua kuna kwenda kinyume na zile protocol na zile kanuni na zile sharia zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje, fanasu hadhan mimma dhukiru bihi, wakasahau. Jamanini, fanyeni kitu fulani, shikamaneni na kitu fulani, mutapata kitu fulani. Wakashikamana nacho, baada ya kukipata wakapotea, wakatoka katika mipaka. Fa aghraina bainahum aladawata walbaghdhaa ila yaum alqiyama. Hawa Mwenyezi Mungu atuelezea Mayahudi, wakubalini mitume wenu, wasikilizeni mitume wenu. Walipokuwa na vita na viongozi fulani, wakaona njia nzuri ya kupata kusalimika na uongozi wa kibopari ni kuwafuata mitume. Walipowafuata mitume wakaangamizwa wale mabopari, na wao wakaona sasa hatuna haja tena, tushalipata tulitakalo. Wakaona ni wahalifu, wakaona ni wende kinyume na maelekezo waliowekewa na mitume yao. Mwenyezi Mungu asema fa aghraina bainahumul adawata, tukawatilia chuki, tukawa vamishia kwa wao, tukawanyunyizia kwa wao, tukawamiminishia kwa wao uadui na chuki, wakawa hakuna kupendana. Ukiona familia yoyote haipendani, jua kuna mukhalafa wa kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani mumtii Mwenyezi Mungu na muwe muna chuki. Haiwezekani mufuate manhaji ya Mwenyezi Mungu kisawasawa na kuwe kwenu nyinyi kuna uadui, kuna ugomvi, utesi. Familia yoyote ikae kwa makini, iangalie. Haiwezekani familia kama ile isambaratike, haiwezekani familia kama ile ikatike, haiwezekani familia kama ile ikosane, ila utaona kwa wao wamehalifu nidhamu na mpangilio na manhaj na sera na institution na katiba iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati watu wanaposahau manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo pale Mwenyezi Mungu sasa huwaletea dabbat bainahumul adawata wal baghdha, Huingia kati yao, husambaa kati yao chuki na matukivu. Na ndio ukaona namna gani leo nchi nyingi kwa ajili ya kukhalifu maamrisho ya Mwenyezi Mungu, pesa nyingi hazinufaishi watu, pesa hununuliwa silaha. Leo nchi nyingi tukiangalia zile pesa zinazotumika kwa ajili ya silaha, lao zingetumika kwa ajili ya kuwaondoshea matatizo wananchi, ingekuwa hakuna mwananchi maskini, hakuna mlala hoi, hakuna mlala na ndaa, hakuna anayezunguka na maradhi, hakuna anayehitajia kusaidiwa matibabu. Wangetibiwa bure, wangelishwa bure, wangelazwa bure, kila mmoja angekuwa at least ana chumba chake cha kuishi. Lakini pesa tumbi nzima hutolewa kwa ajili ya kununuliwa silaha. Ukiuliza kwa nini nunuliwa silaha? Kujilinda. Kwa nini mujilinde? Kila mmoja si anajua mipaka yake, kila mmoja si anajua nchi yake, kila mmoja si anajua usitizeni wake. Lakini tulipokhalifu maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ametutilia uadui, hatupendani. Nchi hii yapanga kummaliza nchi hii, familia hii yapanga kummaliza familia hii, tajiri huyu, tycoon huyu amaliza kummaliza tycoon huyu. Bas hakuna mingine, hakuna anayepanga kumsaidia mwenzake, kila mmoja anapanga kummaliza mwenzake. Ma hiya asbabu halaki al-umam? Umma umesababishwa na matatizo gani mpaka ukawa unapotea namna hii? Watu wafa kiholela, watu wafa, anayekufa hajui amekufa kwa jambo gani, na anayeua pia hajui anaua kwa sababu gani. Ukimuuliza kwa nini unawamaliza wenzako, hajui, anaona mimi muhimu nimalize tu wenzangu. Kuna mambo ambayo kwamba yamekuja katika Qur'ani na yamekuja katika hadithi. Haya mambo ndo yanatuonesha kwamba ndiyo sababu ya msingi ya kumalizika sisi umma. Ya kwanza, kuthratul fasad wal khubthu fil ardh, kukithiri corruption na machafu kwenye ardhi. Ndugu zangu, kuna umma waangamia kwa sababu hawajamkubali hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini umma wa Kiislamu, umma uliomwamini Muislamu, sitaki kuambiwa na piga fali mbaya, lakini hakika pia haswa ukiangalia Waarabu na wao washaanza kumalizika, washaanza kuangamia. Kuangamia kuna aina mbili, kuna halaku istisal na halaku dhaf. Kuna kuangamia kumalizika kabisa, kukawa kulikuwa na kabila fulani hakuna tena, hii yaitwa halaku istisal. Kuna na kuangamia kwingine waambiwa ni halaku dhufin, mulikuwa ni super power, sasa hivi nyinyi mumekuwa mwapelekeshwa na mulikuwa mkipelekesha watu. Uislamu ndio ulikuwa umetawali ulimwengu, Uislamu ndio ulikuwa ukiendesha ulimwengu na ukiongozwa na baadhi ya nchi za Kiarabu. Lakini leo tuangalie nchi za Kiarabu, kuna nchi gani ya Kiarabu yaweza kutoa sauti katika dunia? Leo ni Waislamu gani waweza kuzungumza mahala gani wakawa waambiwa bwana Waislamu wameshaamua, wameamua? Hii yaitwa halaku dhufin. Waislamu tumeangamia, tumekosa power, tumekosa mwelekeo, tumekosa haiba, personality. Hakuna, Uislamu umekuwa hauna personality. Huwezi wewe kuogopewa kwa kuwa ni Muislamu, kwa sababu wajulikana huna decision, huna maamuzi na huna final decision, huna maamuzi ya mwisho, huwezi kuamua wewe. Katika asbabu kubwa za kufanya umma uangamie, umma umalizike, umma udorezeke, umma usambaratike, iwe hakuna kitu kimoja. Leo ndugu zangu, Europe ukitoka mwanzo yani ukitoka mashariki mwa Europe mpaka magharibi mwa Europe, watembea na kitambulisho kwamba wewe ni Europe. Lugha tofauti, kabila tofauti, mila tofauti, lakini madamu wewe ni Europe, popote waweza ukatembea, popote waweza ukasaidiwa, popote waweza ukaishi. Waarabu lugha moja, dini moja. Manake wa European hata dini kila mmoja na dini yake. Waarabu lugha ni moja wote. Ukitoka Kuwait wewe uingie Imarati, United States of Imarati, uingie Bahraini, uingie Saudia, uingie Qatar, uingie Yemen, uje Tunis, uje Masri, uje Magharib, uje Mauritania, uje Sudani, wote wafahamiana lugha. Huna haja mutarjam, huna haja translator. Na dini yao ni moja, lugha yao ni moja, wote kabila ni Waarabu, lakini ghuthaun ka ghuthai sail, hawako strong, it's good for nothing, ni kama hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha aradna an nuhlika qaryatan, wakati tutakapokusisi, Mwenyezi Mungu asema wakati ikifikia wakati sasa ni kuangamiza watu, kuangamiza kabila, kuangamiza mji, amarna mutrafiha sallatna shiraraha. Baadhi ya mufasirina watuambia maana yake Mwenyezi Mungu hujalia wale waovu wakawa ndio viongozi. Wengine watuambia amarna ay aktharna mutrafiha, huwakithirisha wenye kufanya mabaya. Mabaya yalikuwa ikifanywa na watu kidogo, sasa wakawa ni wingi. Wewe nenda nchi za Kiarabu angalia mabaya yafanyikao. Ilikuwa ni mahala fulani, lakini kila leo kwafunguliwa, kila leo kwafunguliwa, mpaka nchi za kina Alharamaini Sharifaini hazijasalimika. Makasino juzi wamefungua baa ndani ya Jidda, kuna wine zinauzwa, wanasema wine ya halali na wine ya haramu. Miji karibu na Madinatul Munawwara, mji wa Mtume swalla sallam, kumefunguliwa fashion show, sehemu ya kuonesha mavazi, na wenyewe wanajifakhiri. Sasa ndio tumejua kwamba na sisi ni binadamu, tumepewa haki zetu. Sinema zimefunguliwa. Amarna mutrafiha aktharna shiraraha, twawafanya wingi wenye kufanya machafu. Ukiona mahala vituo vya kufanya machafu vimekithiri, baa zaongezeka kuliko nyumba za ibada, nyumba za ibada zadhoofika, skuli zimekuwa nyingi kushinda madrasa, sehemu ya kumjua Mungu imekuwa chache kuliko sehemu ya kumsahau Mungu. Au amarna mutrafiha amarnahum bitaa, tuwaamrisha wao kufanya taa, wao wakaasi, fafasaqu fiha, wakafanya ufasiki, wakafanya machafu ndani ya ardhi. Fahaqa alaiha alqaul, ikalazimu sasa kwamba hawa wastahiki kutiwa adabu. Na leo tuangalie hata kiprotokol, hata kisharia za kinchi, sehemu fulani ikienda kinyume na maadili ya serikali, serikali sehemu kama ile utasikia kumepelekwa GSU, kumepelekwa sijui polisi aina gani, sijui kumepelekwa wanajeshi wawaweke watu sawa. Sasa Mwenyezi Mungu naye atuambia, ukiona sehemu, kijiji chochote, familia yoyote, kabila lolote, nchi yoyote, Mwenyezi Mungu akitaka kuiangamiza, ukitaka kujua hii familia sasa ndo yaanza kusaparatika, hii familia ndo yaanza kumalizika, hii familia yaanza kuondoka, basi wewe angalia wabaya na wazuri wengi katika ile familia ni kina nani? Nani wana wasapotio vita katika ile familia na ni nani wasosapoti vita? Amarna mutrafiha, twawakithirisha wenye kufanya mabaya. Fafasaku, wakachafua, wakafanya ufasiki, wakaeneza uchafu kila sehemu, wakawa watafungua club kila sehemu, watafungua nadi kila sehemu, watafungua baa, kila sehemu watafungua night club, kila sehemu watafungua mahala pa uzinzi, mahala pa machafu, mahala pa kunywa pombe, mahala pa kuzanywa nyama za nguruwe. Fahaqa alaiha alqaul, ikalazimu kwa watu kama hawa neno la kuadhibiwa. Fadammarnaha tadmira, kile kitongoji, ile familia, ile nchi tukaivunja kuivunja. Subhanallah. Na leo angalieni, hakuna familia yoyote iliyokuwa ikitajika sana, ilikuwa ikiheshimika sana, ilikuwa ikitambulika sana. Sababu kubwa iliyoangusha ile familia ni fafasaku, walianza kufanya uharibifu. Ikawa watu fulani wao watakuwa na sauti kuliko kina fulani, kina fulani watakuwa wana amri kuliko kina fulani, kama wale waja wamewaumba wao. Tukiangalia katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutapata kama wanavyotuambia wanazuoni katika tafsiri, tutapata aya yatuambia amarna mutrafiha bitaati llahi wa tauhidihi, tuliwaamrisha wale ambao kwamba mutrafiha, walotawala, waloshikilia, walosimamia kumtii Mwenyezi Mungu na kumwahidisha na kuwasadikisha mitume na kuwafuata katika waliowaletea. Fafasaku, wakakataa. Wakharaju an taati amri rabbihim, wakatoka katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Utesi haufai, tutateta sisi. Ugomvi haufai, tutakatana sisi. Waasau, wakamuasi Mwenyezi Mungu. Wakadhabu rusula, wakawakanusha mitume. Mitume imekuja, jamanini musikatane, jamanini musigombane, jamanini musitukiane, jamanini musidhulumiane. Hawakutaka kuwasikiliza. Jamanini musiende kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu. Fahaqa alaiha alqaul wajaba alaiha alwaid, ikalazimu sasa watukuliwe hatua. Fadammarnaha tadmira, ay ukilat aklan, kukatafunwa kutafunwa. Wadhuribat dharban, kukapigwa pigo la kisawasawa. Hapa kuna malmah shweya, kuna nukta nataka nitanabahishe. Waloasi ni hawa wengi, lakini hawa wachache nao tatizo lao ni lipi? Mbona ilikuwa pigo kwa wote? Tutapata tafsiri ya kwanza, anna ghaira almutrafina tabi'u almutrafin, wale ambao kwamba wao si viongozi na wao waliwafuata. Fulani ansema bwana, fulani ameshaamua bwana, princess ashaamua, mfalme ashaamua, governor ashapanga, governor ashatoa instruction, sisi letu nkufuata tu. Lakini katika mabaya jamanini, hawa wabaya wao viongozi wao wametoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Tumeona tukiangalia Saudia wasema hijabu si lazima, mwanamke aweza kutembea kichwa wazi, mwanamke aweza kuvaa nguo atakayo sleeveless akatembea, na hawezi kuingiliwa katika uhuru wa my dress my choice, vazi langu ndio chaguo langu. Subhanallah. Sasa tatizo linapokuja ni kwamba wewe, your dress it's your choice, vazi lako ndio chaguo lako. Kwa nini kisha katika chaguo lako wamkataza mtu asikuangalia katika wewe una khiari ya kuvaa, kwa nini sina khiari ya kukutazama? Wakati wa watu kila mmoja ukipita hapo akutazama, umwangalia. Ukifua ukiinama, mtu akainama na wewe aswa kukutazama, wewe si utazame kwingine, usimuingilie na yeye akakutazama. Ingawa sisi tunamwambia sharia haimruhusu, lakini na wewe huna ndiye ya kumuingilia. Kama wewe una khiari ya kuvaa utakavyo, na yeye ana khiari ya kukutazama atakavyo. Shati tukubaliane hilo. Kadhalika awe na khiari ya kuzungumza atakavyo. Ngali ya kifua, ngali ya mapaja, Wewe si una khiari ya kuvaa na yeye ana khiari ya kuzungumza, haja kutukana.
Ameona kitu akakisema. Ingawa sisi tumwambia kisheria haifai kufanya jambo kama hilo, ni haramu kufanya kitu kama hicho, ni makosa kufanya kitu kama hicho. Yeye hakujistiri, wewe jistiri. Yeye amejiaziri, wewe usijiaziri kwa kumtazama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tafsiri wanazuoni tuambia kwamba kuna mutrafin, viongozi, wasimamizi, wao wametoka kwenye mipaka. Hawa walioko chini kosa lao, kwa sababu kosa lao waliwafuata wale wakubwa zao. Jaaluhum qudwatan lahum, waliwachukua ndio viongozi, wakasema sisi ni masapoti. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yoyote mwenye kumjua dhalim afanya dhulma na yeye aka mkubalia kwa ile dhulma. Kumkubalia ni vipi? Yani mimi namsapoti, mimi najua huyu wadhulumu watu, lakini mimi nikawa natangaza jina lake na sapoti matendo yake, na najua huyu ni dhalim, huandikiwa dhambi za dhulma. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia hawa ambao wao hawana usukani, hawawezi kubadili, si wao walioweka hizi protocol na hizi system na hii nidhamu na huu mpangilio, lakini wao jaaluhum qudwatahum, waliwajalia wao ndio viongozi wao, wakawakubali, wakawasapoti, wakawatangaza, wakawashukuru. Radhu biamalihim, waliridhia yale matendo yao. Akbaru af'alahum, walikuza yale matendo vitendo vyao wanavyovifanya, wakavisapoti, wakavikuza, wakazipa support. Kama katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuonesha haya ninayozungumza. Waqalu rabbana, siku ya Kiyama kuna watu watasema rabbana, e Mola wetu, inna ata'na sadatana, sisi tumewatii tu viongozi wetu, wakubaraana, na wale wakubwa, faadalluna sabil, wakatupoteza ndia. Lakini sisi tulofanya, sisi ilikuwa ni supporter tu sisi. Kwa lugha ya kikwetu Mombasa, sisi ni vichuzi. Sisi ilikuwa tuwafuata tu. Wewe kichuzi ufuatao, angalia wamfuata nani. Kesho tusiwe mimi na wewe ndio wenye kuyasema haya. Rabbana inna, hakika yetu sisi, atana sadatana, tuliwafuata wale viongozi wetu, wakubaraana, na wale wakubwa mataikuni wetu, faadhalluna sabili, wao ndio wametupoteza. Kisha waseme wape wao dhifaini min aladhab, adhabu mara mbili. Watapewa vipi? Kwani waliwalazimisha? Manake lao wangekuwa watulazimisha, lazima mtutangaze, lazima mtusapoti, lazima mutusambaze katika mitandao yenu, lazima mueleze sera zetu, lazima muweke sura zetu. La, kwa khiari yangu mimi nikienda nikashare, kwa khiari yangu mimi nikaenda nikamposti, kwa khiari yangu mimi nikavaa fulana yake, kwa khiari yangu mimi nikatangaza jina lake, kwa khiari yangu mimi nikachagua niitwe jina lake. Na wewe wajua kwamba huyu ni katika wale mutrafiha walotoka kwenye mipaka. Nini utapata chochote? Utapewa dogo dogo. Basi Mwenyezi Mungu anena hawa na wao pia waliangamizwa kwa sababu ya kuwatii. Maana mingine ya hii aya atuambia anna ba'dhum an'asa Allaha, baadhi yao walipomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabagha watagha, na wakatupa mipaka na wakafanya ujeuri wakafanya uadui, lam yunkir alayhi ahad, hakuna hata mmoja asema fanyavyo si sawa bwana, hatuwezi kuwa pamoja na wao. Ikiwa hatuwezi kuwaingilia katika wafanyalo, lakini hatutawasapoti, hatutokwenda katika mitingi yao, hatutokwenda kwenye shughuli zao, hatutoangalia vipindi vyao, hatutawasapoti, hatutowavoti. La. Wa hadha alfisqu walfujur fakaanna sukuta nnasi an fisqi alkubarai dhanbun yastahiquna alayhi aladhab. Kama Mwenyezi Mungu atuambia watu kunyamaza Na mabaya na machafu yanawafanya wakubwa ni kama wao na kule kunyamalia kwao ni dhambi yastahiki tupewe punishment. Ndio leo ikawa corona haitagui tycoon, corona haitagui raisi, corona haitagui waziri, corona haitagui mtoto mdogo, corona, kwa sababu sote tumenyamaza yafanyikao na watu machafu wayafanyao viongozi wanaotaka kuharibu nidhamu ya ulimwengu. Na ndio kama Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, wattaqu fitnatan, ogopeni matatizo, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Huyo fitna kama hiyo si maana itawapata tu wale walodhulumu peke yao, na wale ambao kwamba wamenyamazia ile dhulma pia na wao itawapata. Na ndio ukaona katika hadithi iliyokuja ya Ummul Mu'minin Zainab binti Jahsh radhiallahu anhu, alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anena dakhala alaiha fazi'an, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mama yetu Zainab huyu kama kwa mshtuko, kwa mshtuko hivi. Alipoingia akasema maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ilaha illa Allah wailul lilarabi min sharrin qad iqtarab. La ilaha illa Allah, adhabu kali ya Waarabu kwa shari ilokurubia. Kuna shari imewakurubia, watapata adhabu kali, watateswa vibaya sana. Qalat Zainab, akanena mama yetu Zainab binti Jahsh, faqultu ya Rasulullah anahliku wa fina salihun, hivi tutaangamia, tutapata adhabu? Na tuna mashekhe, tuna maulama, tuna waliohifadhi Qur'ani, tuna waliohifadhi hadithi za Mtume swalla sallam, kuna wanaofanya ibada, kuna wanaoleta dhikri, kuna wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku, kuna wanaomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, kuna wanaosoma hili na hizi na hizi katika mambo ya kheri, kuna wanaotoa sadaka, kuna wanaoangalia maskini, kuna wanaoangalia mayatima, kuna wanaoangalia wajane, kuna wanaosaidia wagonjwa. Tutaangamia ya Rasulullah, kuna watu wema kama hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qala na'am, ndiyo, idha kathura alkhabath, machafu yakiwa mingi, Mwenyezi Mungu atawaangamiza watu hata kama kuna watu wema kati yao. Machafu yakishakuwa mingi tutaangamizwa tu, hakuna kuangaliwa, lakini kuna fulani na fulani na alani na faltani. La, hata imekuja katika baadhi ya athari kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza malaika kwenda kuangamiza sehemu. Qalu ya rabbi inna fiha salihan, lakini ya Rabbi, katika kile kijiji kuna shekhe, kuna mcha Mungu, kuna mja mwema, kuna walii. Mwenyezi Mungu akamwambia wale malaika, fafihi fabda, muanzeni yeye kumwangamiza. Wakamuuliza, lima ya Rabbi, kwa nini ya Rabbi tumwanze yeye mja mwema huyu? Henry Disco hasengenyi, hadhulumu, hanyanyasi, hazini, hali mali ya dhulma, hali mali ya mirathi, hali mali ya mayatima, yuko na istiqama, hakosi kufanya ibada. Qala lianna wajhahu lam yakun yatama'ar idha raa munkaran, sababu yeye uso wake hata siku moja haujawahi kukasirika kwa kuona munkar unaofanywa. Ye huona munkar ufanywa, lakini usema ah, shauri yao, watapambana na Mola wao, kwa hiyo anza na yeye. Angalia namna gani hatari ya kuwa pamoja na wale wanaomwendea Mwenyezi Mungu kinyume, hatari ya kunyamazia mabaya na machafu ndani ya familia. Sio wewe shauri yako tu, utakapopata ukimwi kisha usitulalamikie. Mtoweni kama hasikii, wa ila hapo bado hamujajinasua kwa kumwambia wewe usisikilize tu, siku utakapopata mimba ya haramu, siku utakapopata ukimwi ndio utaelewa. Bado hamjakataza, adhabu itawashukia nyote.
Angalia leo mtu atakuja familia yako, pengine ndugu yako, sistako au bradhako, avae nguo ya kukosa heshima, tena umsifu nkupendeza, nkutoa vizuri, waonekana kama Mrs. World, na ni nguo imekosa heshima na itakwenda kuonekana na wanaume wasofaa kumuona, badala kumkataza, au mke wako badala kumkataza ndio wamsambaza. Wangapi leo wasambaza wake zao wakiwa wamevaa uchi, wakiwa mutabarijati mbizina, wamejipamba na hajali. Hapo ndipo utaona kisha mwaja ukasema utesi huu umetokea wapi? Kwa kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna aweza kumwambia bwana, hivyo endavyo skuli si sawa, hivyo endavyo kazini si sawa, waenda kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu. Yule mmoja alikuwa akimwambia mkewe saa zote namna hiyo, mkewe akamwambia bwana, you are so rude, yani wewe umenikoma zako, waniingilia sana, yani sina uhuru, watu tu kuogopa watu tu, watu watasema hivi, watu watasema hivi. Mwambia bwana, sikiliza, ikiwa wewe waona mimi na kuingilia sana, kwa hiyo nisikuingilie mimi, nataka nijiepushe kwa Mola wangu. Kama mimi nakufanyia ihraji kwa watu, na wewe wanifanyia ihraji kwa Mungu. Ikiwa mimi nakukosesha uhuru kwa watu, na wewe nikosesha uhuru kwa Mola wangu. Ndugu zangu, sababu ya kwanza ya umma kupata matatizo ni kukithiri uharibifu, ni kukithiri machafu. Kunapokithiri machafu, kunapokithiri ufisadi, ujue maangamivu lazima. Na tukizungumza maangamivu, si maana lazima kuje kimbunga, lazima kuje mtetemeko wa ardhi, kukosekana amani, kukosekana upendo, kukosekana kuaminiana. Leo familia ngapi haziaminiani? Leo familia ngapi hazipendani? Leo familia ngapi hazisikilizani? Leo familia ngapi hazisaidiani? Hebu soma tarehe, angalia Waarabu walipokuwa wameshika amri ya Mwenyezi Mungu, walifika mpaka Andalus, Spain, mpaka wakasikilia Paris, Fransa. Lakini angalia namna gani kisha Mwenyezi Mungu aliwaangamiza walipoanza kuingilia mashizi, matembo, mawain, makhamri, makamari, wakaingilia mambo ya kubit, wakaingilia machafu, kila aina ya machafu, makasino. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Manyimbo, madisko, maklabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na walikuwa walifika huko tunapozungumza Spain na Fransa, hawana uwezo wa haraka wa kufikia mahala kama walikuwa nao leo, lakini pale walikuwa wameshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini yake kisawa sawa. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kukithiri machafu, ni kukithiri uharibifu, ndo husambaratisha sehemu, nchi, kijiji, kitongoji, familia. Sababu ya pili, adamu shukuri ni'am, kutoshukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa dharaba Allahu mathalan, Mwenyezi Mungu amepiga mfano, qaryatan kanat amina, kuna kitongoji kilikuwa chaishi kwa raha, kimeaminika na matatizo yote, kimeaminika na balaa yote, kimeaminika na fujo zote. Mutmainna, kina tuminan, peace of mind. Leo watu wakuwa watafuta ni wapi atakwenda apate peace of mind, lakini hata akenda ataangalia kwenye habari, Corona tayari nawe sehemu kama hii imeshafika. Yatiha rizquha raghada min kulli makanin. Riziki ikijia kile kitongoji, kile kijiji, ile sehemu, ile village, kila kutoka sehemu ya riziki nyingi nyingi, mzito mzito, muhimu muhimu, nzuri nzuri. Fakafarat bi an'amillah, walipoona namna hiyo wakaona nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi bwana tuko sawa, sisi hatukufanya lolote, sisi hatutatukuliwa. Wakakufuru, wasimtambue Mola aliowaletea neema kama ile, wasimkubali Mola, wasifuate maamrisho yake, wasiepuke makatazo yake. Faadhaqaha Allahu, akakionjesha ile sehemu libasa aljui, nguo ya njaa, akakivesha nguo ya njaa, ikawa njaa, hakuna njia ya kuweza kupeleka. Ndege zimefungwa, meli hazisafiri, kila mahala lockdown. Wal khawfi, huku wana njaa, huku waogopa, msitoke, korona imeenea, korona imezidi. Bima kanu yasnaun, haya yote ni kwa matendo mabaya walikuwa wakiyafanya wao, kwa ule ubaya waliokuwa wakiufanya, kwa ile kufuru waliokufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawaletea janga kama hilo. Al-kufru, kufru ni'am, kuikanusha neema. Imekuja katika baadhi ya athari kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inni, hakika yangu mimi Mwenyezi Mungu, wal ins, na hakika mwanadamu, wal jinn, na majini, fi naba'in adhim, tuko kwenye habari kubwa sana. Mungu atupa habari sasa. Habari gani? Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhluqu, mimi ndo naumba, mimi ndo nilomuumba mwanadamu, mimi ndo nilomuumba jini, lakini wayabudu ghairi. Subhanallah, nilomuumba mimi henda kama abudu mwingine. Hii ni habari kubwa. Sasa mimi ndo nilokuabudu, yani kama wewe umsponsor mtu kisha enda akamvoti mwingine,